Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mungu umejivika heshima, umeketi mahali pa juu sana palipoinuka, wala ushikamani na majira ya wanadamu.
Karibu mtazamaji wa chaneli yetu ya GIDA Online TV, ambapo kwa leo tunakuletea kisa kimoja cha mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ambaye anaishi nchini Marekani, ambapo amerekodi video yake ya wimbo mara nne baada ya kutokea kwa paka walikuwa wakipiga kelele, hali ambayo imesababisha kurudia kurekodi kazi yake mara nne. Hali hii pengine imewashangaza hadi maproducer wake, lakini tusikie kisa kizima hapa ambapo anaeleza mwimbaji huyo. Anaitwa Sofeti Bilal. Karibu.
Una teknolojia ya kutisha Mungu, mvua zinaponyesha.
Pata challenge sana wakati nafanya video, lakini ninachotaka kueleza hapa ni kwamba wakati ninashuti video hii kwa mara ya mwisho usiku, nilifanya usiku, ni kwa mara ya kwanza ninasikia paka hapa Marekani wanalia, yani wanakusanyika kama wale paka tuliozoea wa Afrika, wanakusanyika wanalia vilio kama watu. Yani nilikuwa na crew ya vijana wanasema, sasa kaka, hiyo hali inakuwaje hapa, tutafanyaje? Nikamwambia hapana, hii kazi lazima ifanyike leo na tumalize, kwa sababu nilijua tuko vitani. Nikamwambia vijana wangu tuko vitani, tufanye kazi. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba ni nyimbo ambayo imebeba ujumbe wenye nguvu sana ndani yake.
Na tukia katika wimbo huo uliniambia kwamba ni moja kati ya wimbo ambao umekusumbua sana katika hatua ya mwisho wakati unatoa video yake. Labda kulikuwa na sababu zipi ambazo zimekupa usumbufu huo?
Oh yeah. Kama nilivyoeleza hapo awali, kulikuwepo na hiccups za hapa na pale right from the beginning kabisa. Wakati tumeanza kufanya production ya audio, producer ambaye alitakiwa afanye mixing pamoja na mastering alikuja akanitafuta siku mbili baadaye, baada ya kuwa nimeshamtumia data ya sauti, akaniambia, kaka, kuna kitu cha tofauti sana kimetokea hapa wakati ninafanya kazi yako, ghafla tu mashine yangu imezima, na baada ya kucheck nimegundua kwamba mashine imeungua. So alichoniambia, aliniambia kwamba nitakachokifanya hapa mimi nitakutumia data ya muziki, kwa sababu bahati nzuri alikuwa amesave muziki kwenye external drive. Akaniambia nitakutumia stems, alafu utafute producer mwingine huko ili aweze kukamilisha kazi, kwa sababu mimi nitakuwa siko kwenye position ya kudeliver kazi kwa haraka. So ilienda hivyo. Kwa hiyo wimbo huu mpaka unatoka, ile audio inatoka kabisa, umepita kwenye mikono ya maproducer wanne. Maana producer wa pili niliyempa kazi alitoa kazi kama hip hop, alifanya mfumo wa hip hop. Unaona, nikampa producer mwingine akasema kwamba yani yeye hapati uvuvio, anasikiliza wimbo lakini hapati feelings ya kufanya kitu. Unaweza ukaelewa namna gani hapo. Lakini sio hivyo tu, wakati wa video pia, wakati mimi nimekuja, wakati nimeanza kufanya video, nimefanya video kwa mara ya kwanza, nikaja video ikawa ndio hivyo, haikutoka vizuri. Nikafanya video kwa mara ya pili, kompyuta ikaungua, nikabidi ninunue kompyuta sasa, na mimi nikanunua kompyuta mpya. Mpaka nimekuja kufanya video kwa mara ya nne, nimeshoot video mara nne na shoot video mpaka tunakutana na paka hao usiku. Sasa unaweza ukaona ni challenge nilizopitia kwenye wimbo huu, lakini nilijua kabisa kwamba ni wimbo ambao ulikuwa umebeba kitu ndani yake, umebeba kitu kikubwa sana.
Umejivika heshima, umeketi mahali pa juu sana palipoinuka, wala ushikamani na majira ya wanadamu.